Imara mwamba wa Lusaka leo amewaonyesha namna gani uwaga anafanya. Yule ndo Clatous Chota Chama. Yeah.
Ulizimia ke?
He, huu vipi? Hebu pisha nimuonyeshe. Hebu pisha kwanza. Hebu
Mambo ya ngoma. Haya mambo ya ngoma. Mambo ya ngoma. Mambo ya ngoma.
kuonyesha hali mzuri kwamba mimi sijazimia.
Uko fit.
Unaniona hali mzuri? Sisi hatuzimiagi vitu vidogo. Sisi hatuzimiagi vitu vidogo. Niko fiti kalikiti. Sasa tuzimie. Haya ni maisha yetu, hali mzuri. Yaani sisi tushazoea. Ukiona mtu anazimia huyo ni mshamba. Hajawahi. Hadi wewe umeshazoea vya kunyonga, huwezi kuweza vya kuchinja. Ukila vya kuchinja mara tumbo linakusokota, mara hivi. Mnyama kashazoea. Leo mashabiki wa Simba wamekuja kutia bando, wameenda kuperuzi tuko sasa hivi. Sio shida zetu. Tushavuka. Mtu hamna mtu anazimia, tumekuja tumependeza, tumenyuka. Yaani tumenyuka.
Alikisasa wako alikupigia ni 3, mmemkanda 6. Zile 6 ni za kwake ama kuna mtu mnamtumia salamu?
Yaani tumelipa. Yaani tumempa tu mara mbili zaidi ya.
Mara mbili.
Umenielewa? Na mdomo sana uliwaponza. Yaani Simba anataka aende hatua robo finali. Yuko kwenye dimba la Mkapa. Wewe, leo tulikuwa tunamfanyia ukatili wa kijinsia. Yaani leo zilikuwa umeona zile chuma limekosa Chama zile. Ah.
Kwa hiyo ina maana msiba Mwinyi ndio umemtetea.
Sasa Msiba Mwinyi ashukuru tu kwa maombolezo. Taifa limeingia kwenye msiba mzito. Kwa washukuru tu kwa maombolezo. La sivyo hawa Galaxy hawa wangekula 10. Na Simba ndio timu pekee ambayo imefuzu robo finali na magoli mengi mengi. Sema magoli mengi mengi.
Magoli mengi mengi. Sawa ke. Wamesema wao wako robo finali na nyinyi mshakuja robo finali.
Kwa kina nani?
Young Africans wanasema wanataka kukufundisheni namna ya kufungua mlango wa nusu finali.
Sasa hao si washamba malimbukeni. Ah, wewe bwana, nusu finali vipi bwana? Sisi ndo tumemfundisha. Tunapotoa mguu sisi yeye ndo anaweka. Umenielewa? Oh, sisi nimefuzu magoli 4. Watu chali wamepoteza mpaka fahamu. Sasa sisi magoli 6 watu tunatoka majasho tunafurahi. Yaani kama tumekuja kununua vocha tu. Tumenunua vocha, tumekwangua, tumeweka, sasa hivi tuko Instagram, WhatsApp huko tunaperuzi. Kitambaa changu tunaperuzi. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo wao wanasema watufundishe sisi. Sisi ndo baba wa mpira huu. Simba ndio baba wa mpira wa kimataifa. Leo tungemuua Baraka Mpenja kwa kutangaza.
Kabisa.
Leo Baraka Mpenja
Okay. Chama ni kama alikuwa anajibu waandishi wa habari
anawajibu akina nani? Kwamba
kwamba yeye hataki kufananishwa na yoyote.
subiri nikwambie, Chama ndo mchezaji ambaye yupo kwenye rekodi za CAF. Mchezaji ambaye ana yani miongoni mwa wachezaji ambao wamefunga magoli mengi kwenye mashindano ya CAF Champion.
Goli 17.
Haya, la leo 18 nakukumbusha. La leo la 18.
Mechi 53.
Sijui unanielewa? Sasa waandishi wa habari, huu hizi waandishi wa habari. Wani walikuwa wanasemaje kuhusiana na Chama?
Pacome ni bora kuliko Chama.
Wao bwana we. Chama kafananishwa na Aziz Ki, Chama kafananishwa na mtu fulani, Chama leo wamehamia watahama tu. Yaani bado hawajasema. Sijui umenielewa? Chama ndo mchezaji pekee kwanza anaongoza kusajiliwa nyuma mwiko na haendi. Pili ndo anaongoza kufananishwa na wachezaji wa nyuma mwiko na huwa hawamfikii hata chembe. Weka maiki kaka. Weka maiki.
Kwa hiyo ndio maana wanamtaka kila mwaka, wanamsajili kila mwaka.
Ndio mchezaji pekee ambaye anasajiliwa kila mwaka nyuma mwiko na hachezi. Sasa leo hii ndio mchezaji pia anafananishwa na wachezaji wengi wa nyuma mwiko lakini hawajai kufikia hata theruthi ya Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Hey.
Mipango ni nini sasa ya kuingia robo finali?
Sikiza nikwambie hali mzuri.
Tayari mshenge robo finali, mipango ni nini?
Wana Simba tulieni.
Hizo mbwembwe hizo.
Enjoy dada yetu. Wana Simba wetu.
Usinipelekeshe.
Wao wana utaratibu.
Tufunge magoli mengi alafu tupelekeshane hapa.
Unaongea na mtu mkubwa hapo.
Ehe, ulikuwa unasema?
Mipango yenu ni nini baada ya kwenda robo finali?
Sikiliza, sikiliza hali mzuri. Wewe unakuwa huelewi. Wewe ndio mwandishi wa habari ambaye huelewi.
Futa kwanza jasho juu hapo.
Unanielewa vizuri eh?
Safi sana dada.
Ali, Simba leo imekuja kutimiza wajibu.
Mimi na enjoy.
Unajua wajibu? Simba kutimiza wajibu wake.
Weka vizuri kwanza kofia. Tulia, weka kwanza vizuri kofia.
Unafuata maelekezo. Kwa hiyo mnabidi mtulie, sawa?
Usimtese.
Simba leo imekuja kutimiza wajibu. Huu ni wajibu wa Simba.
Mwandishi wa habari mwenyewe ana enjoy.
Sio, umenielewa? Kuingia hatua ya robo final. Hii robo final ingekuwa bila Simba isingenoga. Au kafu wenyewe wangekuwa wanakaa na masononeko. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo sasa rasmi tumeshaingia robo finali rasmi, sasa ndio tunaanza malengo yetu. Yaani kila timu ilivyoanza msimu ilikuwa na malengo yake. Sisi tumesema hivi, tuchukue kombe la ligi kuu, tukasema tunataka tuingie
Dada, ele nimekaa vibaya. Eleni kwanza.
tumesema tunataka tuingie hatua ya nusu finali. Sio makundi, sio robo. Hii robo ni maisha yetu. Hali mzuri, yani sisi tumeshavuka.
Futa kwanza pumzi. Futa kwanza pumzi.
Umenielewa? Hamna mwenye maji hapa.
Pumzi kwanza. Hebu kwanza tumeagiza mama.
Umenielewa?
Mkanitolea 10,000 yangu ndo nauli. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo tumekuja kutimiza wajibu. Na ni wajibu wetu tumeutimiza leo kuingia hatua ya robo final. Rasmi kama unavyotuona hapa sasa ndio tunaanza mchakato wa kwenda kwenye malengo ya mnyama ya kwenda hatua ya nusu finali. Na nishasema nikiingia nusu finali ndoa.
Ah, pause kidogo, pause kidogo.
Mimi naolewa.
Tunakula ubwabwa.
Mimi naolewa.
Pause kidogo.
Anza kumpost ili tujue.
Eh?
Anza kumpost shemeji tumjue.
Wewe hujaelewa, mbona ufuati protocol? Nimesema hivi, siku mnyama anaingia hatua nusu finali, mwanaume nitakaye kutana nayo ni uwanjani. Yaani ile natoa mguu wangu uwanjani pap, katokea kidume wewe, ndoa.
Tunakula ubwabwa.
Freshi. Yaani freshi. Kama mwanaume atashindwa kunitongoza nitamwambia mimi nitamtongoza.
Hata mimi pia si nipo.
Nitamwambia I love you, I love you.
Hata mimi nipo.
Ah, wewe hufai.
Mimi si nipo K.
Wewe unakaa kwenu hali.
Uongo.
Wewe unakaa kwenu, wewe hufai.
Lakini si na mimi nakuwepo.
Bado hajaanza kujitegemea huyo.
Ah, wewe ni mwandishi wa habari. Mashabiki. Sijui tumeelewana. Uliza maswali.
K wanasema kila mtu ana kibonde wake wa kumfunga bao nyingi. Kwamba wao walimfunga mtu 5, leo mtu kamfunga mtu 6.
Bwana nini nani hali mzuri? Mbona kama una vinasaba vya Yanga?
Skafu ikae kwanza vizuri.
Sikiza nikwambie.
Wamenituma niseme kwamba waambie huko kila mtu ana mtu wake.
Sikiza nikwambie. Kwanza pilipili ya shamba inawawashia nini? Walikuja wakawapokea, wakahamisha hoteli, wakawaambia sijui hivi na hivi. Hali mzuri. Hii Dar es Salaam kuanzia mwezi wa pili ni mwendo wa joto tu. Afu shanga mvua leo imenyesha. Haijanyesha kwa bahati mbaya.
Alafu tatuambia nini sasa?
Haijanyesha kwa bahati mbaya. Sio, umenielewa?
Kwa sababu
Hakuna rekodi yoyote ambao nyuma mwiko alishawahi kuivunja kwa Simba. Wakisema wametufunga 5, sisi tushapiga 5-1, tushafunga 5-0. Wao wanasema sisi ni mabingwa wa kihistoria. Ukija kwenye historia wanaikimbia. Tunarudi pale pale, wenye akili ni wawili.
wanaikimbia.
Sijui unanielewa?
GSM na engineers. Ama
Kikwete na babake Haji Manara. Au wengine wote walobaki hao. Hamna kitu. Mimi unanielewa? Kama wewe ni bingwa wa kihistoria, kwa nini unaikataa historia? Leo historia inaandikwa kwa mara nyingine. Sio, unanielewa? Na ni kawaida yetu. Tushavuka robo finali, tulimtia mtu goli 7, tukamshindilia vibaya. Leo Galaxy amejichanganya. Yaani yule kocha wao yule kamezeshwa script ndio kilichomponza.
Si alidanganywa jana.
kumbe wale watu walimpa script.
Nenda hivi, kaseme hivi, imemponza.
Kadanganywa kwanza.
Chwa, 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 chwa. Leo ilikuwa 10. Yaani washukuru kuna msiba. Washukuru taifa limeingia kwenye msiba mzito. Mwenyezi Mungu amrehemu rais wetu mstaafu Ali Hassan Mwinyi.
Amen.
Washukuru tupo kwenye maombolezo.
Amen.
La sivyo tungetafutana wabaya.
Tungeshuhudia kumbe.
Rekodi ya 7 ingevunjika.
Sasa hii kwani wao hujaziona?
Yaani tungeivunja wenyewe hiyo.
Chama kakosa goli 2, zile zilikuwa mpaka sasa hivi ni 8. Goli ambalo amekuja kulikosa nani Jobe, goli la 9. Mimi nakwambia hivi, washukuru Jwaneng Galaxy, msiba wa marehemu wetu, baba yetu ambaye alikuwa ni rais mstaafu wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi. Umewaondolea kwenye
Tusikitike kidogo.
Futa kwanza jasho dada.
K, Tanzania ndio nchi iliyoingiza timu mbili kwenye hatua ya robo finali.
Futa kwanza jasho.
Hii inaonyesha ama inaashiria mpira wa Tanzania umekuwa.
kwanza ashukuriwe Mo, sema Mo ashukuriwe.
Hapo ndo kwenye ugomvi hapo.
Bosi aloinunua Simba.
Mo
Alonunua Simba bilioni 5 miaka 5.
huyo huyo. Kwani kuna ubaya?
Simesema iuzwe timu.
Ah, kuna ubaya?
Nyewe mlisema timu haiuzwi nyinyi.
Hadi KO umeuzwa
Nani kasema? Haina shida.
kwenye bilioni 5.
Ilimradi na furaha.
Kwani kuna ubaya? Ali, kuna ubaya?
Taratibu anasema sijafuatwa.
Kashasema tajiri mimi ni nani?
Kwa tajiri hana baya.
Wacha tuenjoy maisha sasa.
Ashukuriwe Mo kwa vipi?
Hana baya. Sasa kwani tajiri Mo ashukuriwe kwa vipi tena Ali? Ah, kaka.
Mimi naelewa, wao sioelewa huko ambao wana comment kila siku.
Ah, wewe bwana wewe. Ah, wote walikuwa wamejifikia kwenye vichaka vichaka. Wengine wapo kwenye dampo lao pale Kariakoo, mvua ikinyesha bukutano wanacheza kama kambale, hamna kitu chochote cha maana.
Leo unaona wametoka leo.
Mo kaja kufufua mpira wa Afrika. Sasa hivi Tanzania inaogopewa kwa sababu ya Simba Sports. Na aliyofanya hii challenge yote ni Mo Mohamed Dewji. Ashukuriwe, wasipomshukuru basi watakuwa kunguru wafugiki na kisicho riziki ya kiriki.
Na ndio maana anasema mjinga mpe cheo.
So mjinga mpe cheo, tumewapa wao cheo, wamekaa goli 4,
Mpaka wanazimia.
Umetoa na mashabiki wa Simba tuko imara na mtu kala goli 6.
Hebu Luka Sonsalova.
Niko vizuri, dadeki, niko vizuri.
Sasa je, yaje?
Hali nzuri, niko vizuri. Sisi tuzimie kwa goli 6.
Kwa hiyo okay, utaratibu wa kumshukuru Mo kwa kutoa mwanga kwenye mpira wa Tanzania uko vipi? Sanamu lake tujenge wapi au tuache?
Kwanza ikiwezekana tujenge katikati pale. Na hata ikijengwa Jangwani, Jangwani pale ni dampo. Ile ni dampo.
Pale itazolewa na maji.
Mwendo kasi.
Inabidi likae sehemu
Yes.
Sema pale klabu si
ya heshima.
Yani sikiliza, lile sanamu la posta litoke, limechoka. Liwekwe la Mohamed Dewji. Mo.
ndio akae pale.
Sasa wewe sikiliza, leo Mwarabu akija kucheza na Mtanzania anaogopa hivyo.
Uje pale na Salamanda karibu K.
Sio mbaya, watakuwa wanasalimia. Na utaratibu wa kwenda kila Jumamosi wanapaswa nyuma mwiko wakasafishe kwenye sanamu la Mohamed Dewji.
Uhakika.
Pigia nauli basi.
Hawana kazi, hawana kazi.
Nipe nauli niondoke.
Uliza maswali, huyu ana hela.
Huyu ana hela.
Muuliza maswali. Mmechoka?
Na maswala yameisha.
Mmemaliza?
Nauli tu.
Sina hela. Wewe una swali?
Sasa K, namna ambavyo watu wanamfananisha.